Yesu anasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Nami leo naimba damu ya Yesu, siyo damu ya wanyama tena, damu inayompatanisha mwanadamu na muumba wake. Mwanadamu kupatanishwa na muumba wake, ulimwengu kusamehewa dhambi zake zote. Ilibidi mwana wa Mungu ajitoe sadaka, alimwaga damu Yesu kwa ajili
Wadeni wa Mungu, tumieni hiyo akili.
ya wa Mungu
Sasa nyakueni, mtumikie Mungu nazo, mumtolee Mungu, mukaishi na Mungu, mumfanyie Mungu kazi yake.
inapata kuunganishwa wanyama
Na hivyo hivyo mlivyovipokea, hivyo hivyo mlivyovipata, mfanye urafiki na Mungu kwa mali ya udhalimu.
tengeneza
Siku ya mwisho atawakumbuka, atakaa pamoja nanyi milele na milele. Hata kama ni ya udhalimu, fanya urafiki na Baba. Salimia jirani yako, mwambie karibu kwa jina la Yesu. Amen. Bwana ni mwaminifu katika ukuu wake wote. Natenda operation usiku na mchana. Amen. Basi twende kwa neno la Bwana. Siku za dunia zinaelekea mwisho, na badala ya watu kujitakasa mbele za Bwana, wanazidi kujichafua. Wanageuka na wanarudia matope kama nguruwe afanyavyo. Hii ni hatari. Fungua pamoja nami kitabu cha Luka. Tutaongea machache tu leo. Luka 16. Tusikie maneno ya Bwana Yesu alipotoa mfano mwingine. Tuanzie mstari wa kwanza. Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii inayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Mstari wa 3. Yule wakili akasema moyoni mwake, nitafanyaje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba nako naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta.
Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara. Kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Nataka umark mstari wa 9. Mstari wa 10 inasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Amen. Amen. Tuko pamoja. Yesu anazungumzia juu ya mtu aliye tajiri, ambaye anasema mtu huyu tajiri alikuwa na wakili. Amen. Alikuwa na wakili. Mara punde kwa muda fulani akapata mashtaka kutoka kwa watu wengine, wakamwambia huyu tajiri ya kuwa wakili wako anatapanya mali yako. Haleluya. Yule tajiri akamuita yule mtu, akamuita yule wakili wake, akamuuliza, ni mambo gani haya ninayoyasikia yakisemekana juu yako? Moja kwa moja akamwambia, sasa fanya mahesabu, lete accounts zako na uwakili ulionifanyia, tuone hesabu ilivyo, maana hautakuwa wakili tena. Amen. Amen. Basi yule wakili akaenda akaanza kuwaza, akaanza kufikiria, nitafanya nini? Amen. Akaanza kufikiria na kuwaza, nitafanya nini, kwa sababu bwana wangu anaenda kuniondolea uwakili.
Haleluya, haleluya. Akawaza, akafikiri, nifanye nini? Maana uwakili ninaenda kupoteza, usimamizi wa mali ya huyu mtu, ya tajiri huyu, sasa napoteza, nifanye nini? Haya ni mawazo yake. Akasema, kama ni kulima siwezi, kuombaomba nako naona haya. Haleluya. Huko kuombaomba nako pia nakuonea, huko kushika jembe nako sijui. Sasa nitafanya nini? Maana nimepoteza kazi. Maandiko yanatuambia Yesu anasema, basi yule wakili akasema, najua vile nitafanya. Sasa nitaenda kwa wale watu ambao wanadaiwa na bwana wangu. Haleluya. Ili ni compromise. Tuko pamoja? Madeni ya bwana wangu na wao ni compromise na wao. Nitaenda niafikiane na wao juu ya mali za bwana wangu ambazo wamekopa. Haleluya. Nitaenda. Akaita wa kwanza, akamuuliza, wewe tajiri wangu, bosi wangu anakudai ngapi? Akamwambia vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, chukua agreement yako haraka sana, badilisha, chora agreement nyingine mpya, nije nipige muhuri hapa ya uwakili ya kwamba hivyo ndivyo namdai. Andika 50. Haleluya. Andika 50, nusu kwa nusu. Akamfuata na wa pili, akamuuliza, na wewe nawe bosi wangu anakudai ngapi? Akamwambia vipimo 100 vya ngano, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, na wewe chukua agreement yako, hati yako haraka, andika, chora tena agreement, andika pale anakudai 80, alafu ulete niweke saini na nipige muhuri wa advocate and the commission of oath for oath. Hallelujah. Compromise. Amen. Lengo na kusudi ya nini? Anatafuta ushirikiano na favor ya wale wadeni, akifutwa kazi wamkaribishe kwao. Haleluya. Haleluya. Asikose pa kwenda, maana kulima hawezi na kuombaomba nako hawe. Tuko pamoja? Basi yule bwana akapata habari ya ile kazi imefanyika, akaelewa. Alipotaka mahesabu akakuta huyu agreement hata imebadilika kabisa, lakini sina la kufanya kwa sababu ni wakili wangu na amepiga muhuri na amesaini, amesema na mdai 50. Nafikiria, naona kama ilikuwa ni 100, lakini haizuru. Haleluya. Na huyu naye lakini imepigwa muhuri kabisa, hata amesaini wakili wangu. Haleluya. Najua basi Ni 100 lakini sasa imekuwa 80. Basi haizuru. Haleluya. Tuko pamoja. Akamgeukia yule wakili, akamsifu sana. Amefanya kazi yake ya kujinasua katika taabu iliyo mbele ya. Haleluya. Akamsifu wakili wake, akamsifu kwa sababu ya ile hatua amefanya. Haleluya. Haleluya. Ya kwamba alijitafutia hifadhi wakati ninapomtimua kazini, akajitafutia hifadhi ya kupokelewa na wadeni wangu kwa mali ya udhalimu. Haikuwa mali ya haki. Alicompromise akijua ya kwamba hapa mdosi anaumia, lakini na mimi akinifukuza nitapata mahali pa kukaa. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Mali ya udhalimu. Angalia ule mstari wa 9. Ama kabla wa 9 tuangalie mstari wa 8. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, ya kuwa kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Amen. Amen. Tuko pamoja. Wana wa ulimwengu na wana wa nuru. Tuko pamoja. Wasioamini na wanaoamini. Tuko pamoja. Yesu anasema wasioamini huwa na akili na busara hata kushinda wanaoamini. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Mstari wa 9 anasema, nami nawaambia hivi, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni nini? Ni kina nani wanatukaribisha? Na tunajifanyia rafiki kwa mali ya udhalimu. Amen. Hatujifanyii marafiki. Biblia inasema tunajifanyia rafiki kwa mali ya udhalimu. Haleluya. Ni nini hii? Ni mfano wa jinsi gani? Ni tuelewe kwanza Yesu anasema nini, na tuwe waangalifu na makini. Huyu tajiri ni nani? Haleluya. Tuko pamoja? Tajiri ni nani? Wakili ni nani? Na wadeni nao ni kina nani? Tuko pamoja? Ni vizuri tuanze kufahamu kuanzia pale. Na ni kwa nini tujifanyie rafiki kwa mali ya udhalimu? Kumbe imetupasa tujifanyie rafiki kwa mali ya udhalimu.
Basi Yesu kweli, mbinguni tunaingia kwa neema. Hatuingii kwa sababu sisi ni wenye haki. Tunaingia kwa neema. Hiyo tukubaliane kwanza. Amen. Hatuingii kwa sababu ni wenye haki, tunaingia kwa neema. Mungu atasimamia sehemu ya tajiri yule. Tuko pamoja? Na shetani yuko. Maandiko yanatuambia kabla hajahasi alikuwa kapo, ndiye alikuwa the leader wa jeshi lote la mbinguni. Tuko pamoja? Huyu ndiye wakili. Haleluya. Lakini kwa kutumia mamlaka aliyopewa na Mungu vibaya, anaenda kupoteza uwakili. Haleluya. Mwanadamu ndiye mdeni wa Mungu. Alimuumba mwanadamu kwa lengo na kusudi la mwanadamu amwabudu Mungu peke yake. Lakini mwanadamu amesahau na deni analo mpaka sasa hajalipa. Kila mmoja amepewa deni lake kwa kipimo chake cha kumcha Mungu na kumtumikia Mungu. Lakini mwanadamu amebaki na deni lake. Shetani alipojua amepoteza nafasi yake na kiti chake cha usimamizi, alienda kwa mwanadamu, akacompromise na mwanadamu. Alienda kwa mwanadamu akamgeuze mwanadamu nia yake juu ya Mungu, akaanza kumwendea Mungu kinyume kwa ushirikiano wa yeye na mwanadamu. Akacompromise akitaka Mungu atakapomtimua mbinguni. Hakuna mahali pengine shetani alitumuliwa akaenda, alikuja hapa kwetu, hapa duniani ndipo alitupwa hapa, na alikuwa anajua atatimuliwa. Na wakati alipojua anatimuliwa, akajua sasa wacha nika compromise na mwanadamu. Akaenda akamfanya mwanadamu akaasi, akaenda kinyume cha Mungu mwanadamu yule, kwa sababu ya ushauri wa shetani. Haleluya. Na baada ya kwenda, shetani alipotimuliwa alikuja hapa kukaa na mwanadamu. Kwa hivyo maandiko yanatuambia ya kwamba alitupwa chini. Chini ni hapa. Haleluya. Na sasa shetani anakaa hapa, ndipo amejiwekea kahifadhi ka mwanadamu. Haleluya. Amejificha kwa mwanadamu, kwa mwanadamu. Tuko pamoja na Mungu. Katika hii maandiko amemsifu shetani, asema kweli umeumbwa kwa uzuri wote, ulipata akili na ufahamu mwingi. Anamsifu shetani. Haleluya. Kwa ajili ya uzuri wake na kwa ajili ya werevu alionao. Amen. Na ndio maana unasikia Biblia inatuambia katika kitabu cha Ezekiel, hakuna kiumbe, hakuna malaika aliyepewa werevu, hakuna mwanadamu aliyepewa werevu wala mnyama kuliko shetani. Werevu. Shetani ndiye mwerevu kuliko wote.
Na kwa sababu hii Yesu anawaambia watu hivi, basi na watuma ninyi kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni wenye busara kama nyoka. Huyo nyoka ni nani? Alafu na muwe wapole kama huyu njiwa. Anasimamia nani? Holy Spirit. Patie Yesu makofi. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, wewe ni mtu mpole hata kupita kiasi, kwa sababu lazima utaridhi yule aliye ndani yako. Haleluya. Na ukiwa mjanja mjanja, basi huo ujanja ni kwa sababu ya yule aliye ndani yako, maana umerithi ujanja wa huyo nyoka. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Lakini Bwana Yesu anasema nini? Anasema mstari wa 9, anasema basi sasa nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Ya kwamba sasa sisi tulivyo navyo, tulivyopokea, kitu cha kwanza tuelewe, tumetoka katika tumbo za mama zetu bila kitu. Ni kweli ama si kweli? Umetoka kwa tumbo la mama yako bila chochote. Hivi leo uko na ki? Jiulize, ilikuwa ni haki uwe nacho? Jiulize, ilikuwa ni haki uwe navyo ulivyo navyo? Ni haki gani ulioifanya mbele za Mungu ili upokee na uwe na vile unavyo? Ni kitu gani cha maana sana umefanya mbele za Mungu wako ili uwe na mali ulio nayo? Basi maandiko yanasema Shetani ndiye mfalme wa dunia hii. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Na ulipomuinamia alikupa vya dunia. Haleluya. Ndivyo alivyomwambia Yesu. Mathayo 4:4. Ndipo alivyomwambia Yesu, angalia Yerusalemu, angalia Cairo, angalia Washington, Johannesburg, hii yote ni mali yangu. Ukiniinamia kidogo tu, mimi nitastaafu, nitakupatia wewe. Haleluya, haleluya. Mungu alipokuumba hukuwa unavaa shati. We tuelewane vizuri. Hukuwa unavaa hiyo skati uko nayo wewe. Alipoumba Adamu na Hawa, maandiko yanasema walikuwa uchi wa mnyama na hawakuona uchi wao. Hii shati umetoa wapi? Hii rinda umetoa wapi? Mali ya udhalimu. Mathaia, hawa wote ni waizi. Shetani amemuibia Mungu, anakupa wewe. Haleluya. Yule wakili mwizi. Tuko pamoja. Nani alitoka tumboni mwa mama yake amevaa skati?
Na vingi ulivyo navyo ni kwa njia ya udhalimu, katika maisha ya uovu na dhambi ulivipata. Nani kakupa? Kumbe shetani alifanya 50-50 na wewe, alafu unajisifusifu hapo. Kumbe ibilisi alifanya 50-50, alafu unajitakwatua hapa na kujisifu. Kumbe huna chochote, ni mali ya udhalimu. Kale ka biashara unajisifu nako, kwani unauza roho wewe kule? Smart. Unauza rangi, imetoka wapi? Ilitoka mbinguni. Alafu ni mali ya nani? Haleluya. Haleluya. Isaac, unauza insurance. Insurance imetoka wapi? Mbinguni. Ni mali ya nani? Ya yule wakili amefanya 50-50 na wewe, alafu unajisifu na unaona kama uko na kitu, kumbe ni mali ya wizi, ni mali ya udhalimu. Tuko pamoja? Sasa Yesu anasema hivi katika mstari wa 9, anasema basi kwa sababu hiyo shetani amekuwa mwerevu sana kufanya compromise na nyinyi wanadamu, akapata hifadhi. Nami nawaambia hivi, kwa njia hiyo hiyo shetani aliyoifanya kwenu, akacompromise na nyinyi, haleluya, ili apate kimbilio, ili apate mahali pa kukaa kati yenu wanadamu, ili aishi ndani yenu. Na waambia hivi, Yesu anasema sasa, anawaambia kwa njia hiyo hiyo, na jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Sasa kile sasa umekipata, kile sasa umekipokea, kile sasa unapata, kile sasa unavuna kupitia kwa mali ya udhalimu ya kishetani, jinsi ambavyo unavipokea sasa, na wewe jifanyie rafiki ambaye ni Mungu, mtumikie Mungu. Na hivyo ambavyo shetani anasema amekupa, ambavyo anasema amekugawia, ufanye urafiki na Mungu, na wakati vitakapoondolewa pamoja na shetani, upate hifadhi kwa Mungu milele na milele. Yesu anasema gea hiyo hiyo shetani ameifanya kwenu kwa werevu wake, tumieni ninyi wadeni wa Mungu, tumieni hiyo akili. Sasa nyakueni, mtumikie Mungu navyo, mumtolee Mungu, mkaishi na Mungu, mumfanyie Mungu kazi yake. Na hivyo hivyo mlivyovipokea, hivyo hivyo mlivyovipata, mfanye urafiki na Mungu kwa mali ya udhalimu. Siku ya mwisho atawakumbuka, atakaa pamoja nanyi milele na milele. Hata kama ni ya udhalimu, fanya urafiki na Baba. Hata kama ni ya kuuza rangi, fanya urafiki na Yesu. Na ukigundua hii leo, utamtolea bila kipimo, utamtolea bila kumwekea kiwango, utajitoa kwake 100%, utajitoa kikamilifu. Yeye mwenyewe anasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa roho yako yote, kwa mali zako, kwa nguvu zako, 100%. Mali ya udhalimu uliyoipokea, mtengeneze karanga shetani Vile alivyofanya mbele za Mungu, mkarange hivyo hivyo na wewe upate hifadhi siku ya mwisho. Atakapodhania wewe uko pamoja na yeye, apate umehifadhiwa, maana ulijitengenezea rafiki anaitwa Yesu kwa mali ya udhalimu. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja, tuko pamoja. Anasema maana aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamukuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, kama ninyi hamukuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Sasa kama huyu mwaminifu katika mali iliyo ya udhalimu hiyo ulio nayo unaringa nayo, kama hutakuwa mwaminifu kwa hiyo ya udhalimu mbele za Mungu, ni nani atakayekuja kukuweka amana kwa mali ya kweli? Unajua mali ya kweli? Unajua mali ya kweli? Sunday school mmeimba wimbo hapa, njooni hapa. Hawajajua mali ya kweli. Njooni hapa mrudie huo wimbo. Barabarani dhahabu, matunda twala kila siku. Kuja. Njooni mrudie wapate kujua mali ya kweli. Haleluya. Haleluya. Ikiwa hamtakuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewaweka amana? Atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, maana si mali yako, si mali yako, ni mali ya mtu mwingine. Biblia inasema shetani amepewa ulimwengu, yeye ndiye mfalme wa dunia hii, amepewa, na sio wewe mwanadamu umempa, amepewa na Mungu. Kwa hivyo unatumia mali ya mtu mwingine. Amen. Kwa hivyo watu unaposema shati hii ni yangu, jiulize swali, kabla ya hii shati kuwa yangu, ni nani alipewa kwanza? Alipewa ufalme wa dunia, na si binadamu alimpatia, Mungu mwenyewe alimpa. Haleluya. Na ndivyo anasema, na kama hamkuwa waaminifu 12, waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Kumbe mali yetu bado hii tunatumia ni ya wakili. Ya wakili. Haleluya. Mali yetu bado, mali yetu ndiyo hii unasikia kiimbo hapa na watoto. Haleluya. Bado haijafika mali yetu, lakini Yesu anawaambia ikiwa waaminifu kwa Mungu katika hiyo mali ya huyo mtu mwingine, haleluya, ni nani atakayewaweka ninyi, ama ni nani atakayewapa mali yenu wenyewe? Ile mali yenu wenyewe nani atawapatia? Haleluya. Basi hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Haleluya. Haleluya. In short form, hamwezi kutumikia Mungu na shetani.
Neno mali pale linasimamia shetani, maana mali ya ulimwengu huu ni mkononi mwa Ibilisi, na alipewa. Na kama alimuibia bwana wake, haleluya, kwa kufanya compromise, basi aliiba 50 50, sisi tuibe 100 kwa 100, tumtumikie Mungu nayo. Tujitengenezee rafiki, tuibe. Haleluya. Tumjape shetani 100 kwa 100, tutumikie Yesu nayo. Tuimbe, tusikie watoto wakituimbia. Ehe.
Mwokozi ametuandalia makao mema mbinguni, ambayo mwanadamu yeyote hajawahi kuona. Mwokozi ametuandalia makao mema mbinguni, ambayo mwanadamu yeyote hajawahi. Mwokozi ametuandalia makao mema mbinguni, ambayo mwanadamu yeyote hajawahi kuona. Mwokozi ametuandalia
Ametuandalia, bado hatujaiona, hatujafika.
ambayo mwanadamu yeyote hajawahi.
Hajawahi ona mwanadamu yeyote.
Barabara, barabara ni dhahabu, matunda twala kila siku, hakutakuwa na usiku, mwangaza wa Bwana ni taa. Barabara, barabara ni dhahabu, matunda twala kila siku, hakutakuwa na usiku, mwangaza wa Bwana ni taa. Barabara, barabara ni dhahabu, matunda twala kila siku, hakutakuwa na usiku, mwangaza wa Bwana ni taa.
Hakutakuwa na usiku. Mwangaza wa Bwana ni nini?
Havitakuweko tena wala kilio mbinguni, magonjwa wala maombolezo havitakuweko mbinguni. Havitakuweko tena wala kilio mbinguni, magonjwa wala maombolezo havitakuweko mbinguni. Vita havitakuweko tena wala kilio mbinguni, magonjwa wala maombolezo havitakuweko mbinguni.
Vita vitaisha.
Vita havitakuweko tena wala kilio mbinguni, magonjwa wala maombolezo havitakuweko mbinguni. Vita havitakuweko tena wala kilio mbinguni, magonjwa wala maombolezo havitakuweko mbinguni. Havitakuweko tena wala kilio mbinguni, wala maombolezo havitakuweko. Barabara, barani dhahabu, matunda kila siku, hakutakuwa na usiku, mwangaza wa Bwana ni taa. Barabara, barani dhahabu, matunda twala kila siku, hakutakuwa na usiku, mwangaza wa Bwana ni taa. Barabara, barani dhahabu, matunda twala kila siku, hakutakuwa na usiku, mwangaza wa Bwana ni taa. Barabara, barani dhahabu, matunda twala kila siku, hakutakuwa na usiku, mwangaza wa Bwana ni taa.
Patia Yesu makofi. Wakati unaona ugumu wa kutumia hiyo mali kwa ajili ya Mungu, tambua neno moja, ni sawa Na unamrudishia shetani nguvu katika kazi yake, maana haitakuzalia matunda yoyote mbele za Mungu. Amen. Wakati unasikia huo uzito wa kutumikia Mungu na hivyo vitu ambavyo umevipata hapa duniani, ni sawa na unampatia na kumpandisha shetani madaraka ya kukukalia wewe zaidi katika maisha yako ulimwenguni. Na siku ya mwisho utakosa rafiki. Siku ya mwisho utakosa hifadhi. Siku ya mwisho utakosa pa kukimbilia. Kwa hivyo dawa yeye ameipokea na amejepa kutoka kwa Mungu, na wewe kwa kucompromise na yeye amekupa 50-50. Haleluya, haleluya. Na yengine 80%, 50%, 80%, wengine wanapata 80%, wengine wanapata 50. Haleluya. Kutoka kwa yule wakili dhalimu, tuko pamoja, ambaye ni shetani, ambaye ndiye mfalme wa dunia hii. Wanapata hivyo dawa ya kumshinda. Hivyo fahamu si vyako, ni vyake huyo shetani, si vyako wewe. Hayo mashati na manguo na marinda mazuri unajisifia nayo si yako, ni mali ya shetani. I tell you, I tell you, hiyo ni mali ya Ibilisi, mali ya wateule, mali ya watakatifu, mali ya wana wa Mungu. Bado hatujaipokea. Tumewekewa hazina zetu mbinguni, tumewekewa mahali patakatifu. Tutapokea mali hiyo tutakapourithi ufalme wa mbinguni, na hiyo mali haitakuwa ya muda, na hiyo raha haitakuwa ni ya muda, na huo uzima hautakuwa wa muda, na hakutakuwa na mateso wala maombolezo. Tutakaa starehe milele na milele. Sasa si kwa mali ya kucompromise, si kwa mali ya kugawiwa na mtu, bali ni mali yetu wenyewe. Tumepewa 100 kwa 100 na Yesu. Tutawale, tumiliki, tuitembelee dhahabu ya mbinguni milele na milele. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo hicho unachokiona ni kitu, si kitu. Tumikia Mungu navyo. Wacha viishie kwa Yesu, ujitengenezee rafiki anaitwa Yesu. Sivyo, my friend, siku ya hukumu utaumia. Yesu ametuerevusha, Yesu ametupatia ujanja, anatuambia basi jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu. Haleluya, haleluya. Yes, anasema basi nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapoisha. Maana kuisha itafanya nini? Hii ina mwisho. Mali ya dunia ina mwisho, maana inaenda na dunia yenyewe. Haleluya. Hii ina mwisho, ili itakapoisha, nasema itakapokosekana, basi wawakaribishe katika makao ya milele. Kina nani? Baba, Roho, Mwana na malaika watakatifu na wazee 24 na wale makerubi wanne wasimamao Katika pembe za kile kiti chake mtakatifu wa milele, wapate kutukaribisha katika makao ya milele na milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Kale kanyumba unaona umejenga unakaita kako, ni mali ya udhalimu. We, ni mali ya udhalimu na ina mwisho, itaisha. Hata kama umegonga bati, ngojea utaona likiliwa na kutu hivi karibuni, ina mwisho. Hata kama umejenga na simiti kama hii, ngojea hivi karibuni utaona cracks zinapasuka, maana ina mwisho. Hiyo ni kukuambia ina mwisho. Hii haina milele, hii haidumu. Mali ya dunia hii ni ya muda, na mwenyekiti wa hii mali ameikalia anaitwa Shetani. Haleluya, haleluya. Na amepewa kwa muda, anakutupwa nje. Maandiko yanasema atatupwa nje pamoja na malaika zake, watatupwa nje, na wote waliomridhia na kumtumikia watatupwa nje, watakomeshwa milele. Lakini wateule watarithi katika ufalme wa Baba yao milele na milele. Tuko pamoja, tuko pamoja. Kwa hivyo wacha kuwa mgumu na hii mali, wacha kuwa mgumu na hivi ulivyo navyo. Huo ni ujinga unafanya. Endelea kuwa mgamu na kuambia utakosa rafiki. Kuna watu wanakaa na roho ya korosho. Najua roho ya korosho wewe? Nakaa na roho ya korosho. Unajua korosho anakaa vipi? Korosho inakaa vipi? Roho ya korosho au mkono wa buli, mpaka iinamishwe ndio itoe. Haleluya, haleluya. Hii roho inakufunga ili uendelee kumtumikia shetani katika vitu ambavyo amepewa kwa muda, na karibuni atatupwa. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja. Wewe umejenga na mawe, ulizaliwa na mawe, ulitoka tumboni mwa mama yako kuwa umebeba tipa ya mawe. Umetoa wapi? Aliyekuuzia kule timboni, yeye alitoa wapi? Alichimba, ilikuwa ni yake. Huyo ni mwizi na wewe pia ni mwizi, umemsaidia kazi. Kwa hivyo tumikia Mungu na imani. Ameenda amejepa mawe ya mwenyewe, anakuuzia wewe, na unaponunua unamfanya aendelee kuwa mwizi. Kwa hivyo wewe na yeye ni waizi wawili. Mathaia, we umekula sima? Ushawahi kula sima? Mnakulaga sima? Nani alizaliwa na sima? Unaenda kulima shamba, hiyo shamba ni yako, huo mchanga ni wako, tena unategea mvua ya mwenyewe pia uibe. Unapanda mahindi, yakitoka unaenda kusaga unga, unakula sima, na unajua vizuri huko toka tumboni na mahindi. Haya mahindi ni ya nani? Mwizi. Haleluya, haleluya. Tumikia Mungu na hivi ulivyo navyo, si mali yako.
Jitengenezee rafiki kwa mali ya udhalimu. Unaenda unafanya kazi, unatoa jasho, ni nguvu yako, eh? Wewe una nguvu ya kusimama. Yule anajisikia ana nguvu sana, anaweza kusimama na miguu yake, ana nguvu zake mwenyewe, si za Mungu. Asimame tumuone. Basi ikiwa umetembea ukatoka ulikotoka ukaingia hapa kwa nguvu isiyokuwa yako, miguu isiyokuwa yako, basi unapoingia mwabudu mwenye hiyo mali, mtumikie mwenye hiyo mali, mwenye hizo nguvu mwabudu kweli kweli, mtendee kazi kweli kweli, maana umejua vile unavyovitumia si mali yako, ni mali yake. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako. Mali ya udhalimu, tufanye rafiki aitwaye Yesu kwa mali ya udhalimu. Yule anasema nataka roho ya korosho initoke, nimtumikie na nifanye rafiki kwa mali ya udhalimu. Haje tuombe pamoja. Yule ambaye anasema nina mkono wa buli, nataka Yesu ukate, sasa nitoe bila kuinamishwa, nikutumikie, nifanye rafiki kati ya mimi na wewe Yesu. Siku ya mwisho unikumbuke.
Yesu anasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Nami leo naimba damu ya Yesu, siyo damu ya wanyama tena, damu inayompatanisha mwanadamu na muumba wake.